Mbinguni nitafika na imani. E Bwana, E Bwana, uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana, nipandishe. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Hapana mpozi kama Yesu, yu pekee, yu pekee.
Mhashamu Baba Askofu pamoja na familia ya baba yetu Mzee Mtei na waombolezaji wote, niombe mpokee salamu kutoka kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ameguswa sana na msiba huu, ambaye yeye alikuwa aje ashiriki yeye mwenyewe, lakini amenituma kuja kumwakilisha. Na mimi natoa salamu hizo za serikali kwa familia. Poleni sana, poleni sana familia. Sote tunatambua kuwa katika maisha yake ya utumishi wa umma, Mzee Edwin Mtei alitoa kipaumbele katika masuala muhimu ikiwemo kumcha Mungu, uadilifu, uaminifu, uzalendo na kufanya kazi kwa bidii. Marehemu alikuwa mojawapo wa Watanzania wachapakazi kweli kweli. Haya yanajidhihirisha kwa utumishi uliotukuka wa baba yetu ambaye akapata nyadhifa mbalimbali. Mheshimiwa Rais akasema Mzee Mtei atakumbukwa katika msimamo wake, ujasiri wake, maono, uvumilivu na kupenda nchi na kupenda maendeleo. Mheshimiwa Rais amenielekeza kama mtendaji mkuu wa serikali kumuenzi Mzee Mtei kwa vitendo. Na katika kumuenzi Mzee Mtei kwa vitendo, Mhashamu Baba Askofu na wanafamilia, mniruhusu niseme machache. Mzee Mtei alikuwa anapenda maendeleo na tunajivunia alama alizoacha. Nitumie jukwaa hili kumwelekeza waziri wa fedha na waziri wa ujenzi. Natambua serikali ilishaelekeza kujengwa kwa njia nne kutoka Tengeru mpaka Kia. Walikuwa wanakamilisha mchakato wa manunuzi kipande cha Tengeru kwenda Usa. Jambo hili likamilike mara moja, ujenzi wa barabara za njia nne uendelee haraka kama alama kwamba leo Mzee Mtei alitukusanyisha hapa. Lakini pia kipande cha Usa Kia kilomita 28 umeshafikia, usanifu umeshafikia 80%. Niwatake Wizara ya Ujenzi na TANROADS, kamilisheni haraka asilimia hizo zilizosalia za usanifu na mtangaze kazi hiyo mara moja ili kuweza kuweka alama ya kujenga hizo njia nne kutoka Usa kwenda Kia, ambapo usanifu wake umeshafika 80% ili kuweza kukamilisha kutoka Tengeru hadi Kia hadi Moshi baadaye barabara ya njia nne. Kwa maeneo korofi ambayo tumeona wananchi wanapata shida mle njiani na matuta matuta ya udongo na madaraja yale, mkataba ulisema ujenzi ukamilike Februari 20. Nataka by Februari 20 mkuu wa mkoa simamia na Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi asimamie. Ifikapo Februari 20 pawe pamefunguka, barabara hiyo itumike, sehemu ya kuenzi kazi, kupenda maendeleo na maono ambayo ilikuwa tabia na hulka na utambulisho wa mzee wetu Mtei. Lakini nimeona watangulizi wote wamesema Mzee Mtei alikuwa anapenda haki na kusimamia haki. Shamba la Mringa Estate lilikuwepo hapa na katika mchakato kulikuwa kumeelekezwa Baadhi ya wananchi wanufaike na sehemu yao hiyo ilikuwemo kwenye ambayo ilitakiwa ikabidhiwe kama sehemu ya makabidhiano. Niliambiwa wanunuzi Bajuta Estate na bodi ilipokaa kuna sehemu walibadilisha na wakaingia kwenye mzozo. Naelekeza ndani ya mwezi mmoja wawe wamerekebisha yale maeneo waliofuta, na wale watu waliokuwa wanatakiwa kunufaika na eneo hilo wapewe sehemu yao. Mkuu wa mkoa pamoja na watu wetu wa ardhi, kamishna wa ardhi anayehusika, wasimamie ndani ya mwezi mmoja wawe wameshakamilisha na wawakabidhi wahusika ambao wanastahili kupata kipande kile kama mkataba ulivyokuwa unaonesha. Na la mwisho, Mzee Mtei alikuwa anapenda maendeleo. Mheshimiwa Rais alielekeza, na mimi kama msimamizi nitumie jukwaa hili kuwafikishieni. Tuna maeneo mengi katika majiji ikiwepo jiji la Arusha. Tuna maeneo ya kufanyia biashara, biashara ndogo ndogo, wamachinga na watu wengine. Kila mtu ameweka kamwavuli kake, wengine magunia. Na mvua ikinyesha, kwa sisi wafugaji pale kwenye hiyo soko inageuka kama zizi. Mtu aliyekuwa anafanya biashara hiyo akitoka hapo anatoka kama alikuwa anakamua kwenye zizi. Sasa nielekeze mkuu wa mkoa, meya, rasi na wakurugenzi wote, yabainini maeneo yote yanayofanyiwa biashara. Pelekeni fedha za kutengeneza mazingira bora ya kufanyia biashara, yakiwepo mapaa pamoja na nguzo imara pamoja na sakafu zake, na kote kuliko na majiji kufanyike hivyo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.